Jibu lipo, watoto wa Sniper One, hey, amini jibu lipo.
Lakini jambo la kuwasaidia watoto kama hawa, si wote wanaofanya hivi. Kwa hiyo kwa kweli nampongeza sana Nabii kwa alichokifanya. Ehe, na Mungu aendelee kumtia nguvu na moyo huo huo, aendelee kuwasaidia na wengine.
Na siku ya leo umejisikiaje nabii wa Mungu kuwaita hapa kula kwa pamoja?
Kiukweli najisikia furaha sana kiukweli, yani sijaiona mchungaji kama huyu, katuchukua mtaani huko, kaja akatuleta hapa, tunakula naye chakula kama hivi kwa pamoja. Ni jambo zuri sana la kumpendeza Mungu.
Unajisikia amani?
Na namsihi aendelee kuwa na moyo huo huo pia wa kutoa, kwa sababu sisi ni binadamu ya, na tunakutana na vitu vingi sana ya.
Umejisikiaje kunyolewa?
Vizuri.
Umejisikia vizuri?
Nabii Makondeko yeye ni anafanya kile ambacho anaongozwa na Mungu. Kwa hiyo na uhakika kwa 100% ile analolifanya ni ile ambalo Mungu kamuongoza. Kwa sababu ukiwahudumia watoto wasiojiweza, watoto yatima ni baraka nyingi zaidi kuliko kufanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo nabii wa Mungu najua kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu, anafanya kile ambacho Mungu kamtuma. Kwa hiyo naamini ni baraka na anafanya kile kilicho na baraka.
Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa nabii katika kizazi hiki ambacho anawahudumia watu mbalimbali. Mpaka amewakumbuka watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa kweli Mungu aendelee kumuinua zaidi, kwa sababu watoto hawa kuwagusa, amegusa jamii. Ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Yeah. Kupitia madhabahu hii nitakuwa mvumilivu, maana tunaamini katika kushinda na sio kushindwa. Mungu wa the Sniper One ni Mungu wa majibu, wapende wakatae, lazima tutavuka ng'ambo.
Tuna watumishi wengi sana tumepata kuwaona, tumepata kuwasikia, lakini the Sniper One anafanya kutoka ndani ya moyo wake, hataki kushow off. Watoto kama ulivyowaona hapo hawana mahitaji mengi, wengine wanalala kwenye dampo, hawana vyakula vinavyoeleweka, yani wamekuwa watoto wa mtaani, na wengine wana wazazi, baba na mama wapo, lakini ni mazingira magumu yamewalazimisha waishi. Mtu ana miaka 10 anakaa mtaani, jinsi inavyouma. Kwa hiyo Sniper One ameamua kuvaa uhusika ule wa baba, akiachilia mbali unabii, akaamua kufanya hili jambo kutoka ndani ya moyo wake, akaamua kuwalisha. Unaona vyakula mpaka vimebaki, wamekula, kuna sabuni, mafuta kujipaka, usafiri kagharamikia, na bado hao watoto wameomba wafanyiwe matibabu na nabii muuaji. Kwa hiyo amefanya hichi kitu ndani ya moyo wake, amefanya, amemaanisha. Jisikia furaha sana kama mwanamke na kama mama, najisikia furaha kutoa muda wangu kuwasaidia watoto, kwa sababu kama babangu wa kiroho anafanya, mimi ni nani hata nisifanye? Hawakupenda watoto kuishi kwenye mazingira magumu, hawatamani kuendelea kuishi hapa, wanatamani upendo, wanatamani kupendwa, wanatamani kukumbatiwa kama walivyokumbatiwa leo, wanatamani na wao wale na wazazi wao. Kwa hiyo hivi alichokifanya amefanya kutoka ndani ya moyo wake, na mimi sikuangalia hali ya hewa, kuna mvua, kuna nini, nimeamua kufanya na mimi kwa sababu babangu anafanya, na mimi pia inanigusa kama mzazi. Nimevaa husika kwamba ingekuwa watoto wangu mimi niliowazaa wanaishi mtaani, ningejisikia amani kulala? Nisingeweza. Kwa niliposikia nabii ameamua kufanya hili, nami nimemuunga mkono ili tufanye kwa pamoja. Najua ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ufanye jambo kwa ajili ya kulipwa, fanya jambo kwa ajili na yule ni mwanadamu anahitaji kukumbatiwa, anahitaji kubembelezwa, anahitaji kutibiwa, na yeye anahitaji alale ndani kama sisi. Kwa hiyo alichokifanya Nabii Mwaji, sisi kama wanawe tumeamua kumuunga mkono.
Sikia amani, ila pale alipotoa Mungu amuongezee.
Alipotoa Mungu amuongezee. Na wewe unamwambia nini mtazamaji wa Eagles? Haya maisha unayoishi je, ni mazuri?
Sio mazuri.
Sio mazuri. Na watoto wenzako unawashauri nini? Wa kwamba haya maisha waendelee kuyaishi au walioko nyumbani kwao watoroke?
Wasitoroke, ila baki huko huko, maisha mtaani sio mazuri.
Mpaka sasa hivi unaishi katika mazingira gani?
Mazingira ya mtaani tu.
Mazingira ya mtaani, yani kama una sehemu ya kulala, una sehemu ya kula, unalala wapi?
Mimi nalala Kariakoo.
Unalala mtaani, unalala hapo hapo. Je, wakati huo wa kulala huwa mnapata kitu cha kujifunika usiku?
Hapana.
Hapana, mnalala hivyo tu, yani katika mazingira yoyote yale, mbu anaong'ata kila kitu.
Ndio.
Hamjihofia afya zenu pia?
Sasa tutafanyaje?
Watoto ni wengi waliofika mahali hapa ambao anawalisha, anawasafisha, anawatengeneza, wengine wana nywele, anawanyoa, wanaoga, wanapendeza.
Najisikia furaha, najisikia faraja. Hapa mimi ndo siku yangu ya kwanza, ila najisikia furaha
Unajisikia amani na unajisikia faraja. Na umenyolewa nywele zako, ulikuwa na nywele nyingi lakini sasa hivi umenyolewa, unajisikiaje pia?
vizuri.
Mimi namshukuru, mimi namuomba asante tu.
Asante.
Nabii alivyofanya ni vizuri sana, na sijawahi kumwona nabii kama yeye ambaye mwingine ambaye amefanya tukio kubwa kama hili.
Yaani unalala sehemu gani?
Mimi nalala Ubungo darajani, nalala nje.
Unalala tu chini. Na wewe katika mazingira hayo unayapenda hayo mazingira ya kulala chini?
Ah, mimi siyapendi.
Kwa baba yetu alichokifanya siku ya leo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo wa machokoraa, lakini nilivyofika hapa baba nikanikumbatia akanipa hifadhi. Kwa hiyo siwezi kuongea kikubwa, napenda kumsapoti baba yangu. Ndio mmeona kwamba anawalisha watoto wa mtaani wasiojiweza, na mimi nikashiriki, nikasema siwezi kuona na mvua wakati baba yangu anawalisha watoto. Kwa hiyo na mimi nikapambana, tukashirikiana, tunapika kuni mvua ili kwa sababu ili watoto na sisi wapate kula kama sisi tunavyokula.
Okay. Na hata pale na haukuona ajabu kuja kushiriki katika hii kugawa chakula. Na umejisikiaje na unapogawa chakula kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu? Umejisikiaje?
Kwanza ni furaha ambayo haina kikomo. Yaani natamani nikupiga kelele kwa furaha niliyokuwa nayo, kwa kitendo aliyofanya Nabii Muuaji, kwa kitendo aliyofanya baba yangu Joshua Makondeko. Kwa hiyo naomba wote ambao wameshirikiana, Mungu atawabariki kwa jinsi nabii moyo wake wa upendo. Huyu sio nabii, huyu ni baba. Anaangalia watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, anatamani na yeye watoto hawa awalee kama jinsi watoto wengine wanavyolelewa. Anatamani watoto hawa wakumbatiwe na wazazi wao, wakumbatiwe, lakini hawana jinsi. Wengine wamekimbia, labda wengine wazazi wao wamefariki wakaamua kuja mtaani. Lakini kwa baba yangu, jamani, naongea, baba yangu ni mtu wa tofauti. Nimetembea makanisa, yani nimetembea kote, sijawahi kumuona baba kama huyu. Hakika tumepata baba, hakika tumepata nabii ambaye anajua uchungu ya watoto, hata kama sio, yani hata kama sio mtoto wako. Mimi mwenyewe kalea, mimi sijawahi kulelewa na baba yangu kama Makondeko alivyonilea. Chochote ambacho amekifanya baba yangu namuunga mkono.
Amina sana.
Ni nabii wa Mungu Joshua Makondeko akigawa chakula na akiwapa chakula watoto. Hawa ni watoto wanaoishi mtaani. Kila kuchapo leo ni watoto wanaoishi mtaani, hawana baba, hawana mama, hawajui mapenzi ya baba tena. Wengine wanakaa chini ya madaraja. Kwa hiyo watoto wanaweza kupata chakula siku ya leo, na kile kilichokuwa kimeanza ni watoto kufanyiwa usafi. Walifika wengine walikuwa ni rasta, lakini wakanyolewa, wakafanyiwa usafi, na sasa ni zamu yao kupata chakula. Ikafikia zamu ya vinywaji sasa. Nabii anawagawia tena watoto hawa wapate kupata soda.
Wangu ndiye faida yangu. Flash ya radi. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sniper one. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Nabii muuaji. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Na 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 na. Nabii wangu ndiye faida yangu. Yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah, oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Nabii wangu ndiye faida yangu.
Mimi kama nabii wenu ninawaombea kwamba Mungu anaenda kuwageuza na kuwafanya kuwa baraka katika familia zetu, na tutainua familia zilizo bora.
Huyu nabii namshangaa kwa kweli. Huu ni moyo wa kipekee, sio rahisi kuwalisha watoto wengi namna hii, na sio watoto wako, ni moyo wa upendo. Kwa hiyo binafsi yangu, ili tukio la leo ni tukio la ajabu sana. Namshangaa huyu baba, hata nimekuwa kiwakumbatia pale bado nikasema huyu baba ni wa ajabu sana.
Kwa sababu kama unavyoona wale watoto, lakini nabii kama unavyomuona yuko vizuri, lakini hajajali, amewakumbatia wote bila kujali hata vile walivyo, na amewalisha, wamekula tu mpaka wamerudia. Kwa hiyo abarikiwe sana ubaba, tukio hili ni la kipekee.
Wewe ulitoka tokaje nyumbani?
Mimi nilijikuta tu natoka nyumbani nikipigwa na mamangu kwa sababu sijaenda shule, naona kama ananionea, ikafika hatua nikatoroka nyumbani.
Na bila shaka sasa hivi unatamani kwenda shule.
Ndio.
Watanzania tutakuwa na juhudi kubwa sana ya kuweza kuwasaidia watoto wetu. Hawa ni watoto wetu, ni damu zetu na ni mazingira yetu.
Yes.
Kwa hiyo tunapoita kuja kula nao kwa pamoja, tunaonyesha upendo wa Kristo juu yao, kuwaonyesha tu ya kwamba wao ni watu wa thamani sana na wana uwezo wa kuishi na sisi, tuna uwezo wa kuishi na wao. Na katika haya mazingira madogo tulioanza nayo, tunaamini ya kwamba tutatengeneza mazingira makubwa. Nipo hapa kwa ajili yenu. Sio muda mrefu tutaandaa mazingira rafiki ya kuweza kupata hifadhi, kuweza kupata malazi mazuri, kuweza kupata chakula kizuri.
Yes.
Na wangapi wenu wanatamani kwenda shule? Oh, wow, wow. Jipigeni makofi mazuri.
Amen.
Wangapi wenu mnasema kwamba siku moja mnatamani mama na baba kule kijijini au ndugu zenu muweze mkainue familia zenu? Wow.
Amen. Amen.
Napenda niwaambie kwamba ninyi ndio Mungu anawaandaa kwa ajili ya kuwa Yusufu na Daudi wa familia zenu.
Amen.
Kwa lugha rahisi ni muokozi wa familia tu. Kwa Kiingereza wanasema breadwinners, watu wa riziki wa familia.
Amen.
Ni kitu ambacho kimenigusa mimi moyoni. Mimi mojawapo ni mzazi. Nikiangalia watoto wenzangu wanavyoteseka hivi. Mmoja akasema niliwahi kutoroka nyumbani kwa sababu napigwa na mzazi. Iliniuma sana kwa sababu unapompiga mtoto, kwa sababu ni hatima ya kesho. Mtoto ndiye atakusaidia katika maisha yako ya kesho wewe kama mzazi. Lakini leo hii mimi kama mimi ninavyoona, mimi kama mzazi, kwa kweli moyo wangu uliumia sana.
Naitwa Gervas Yaulo au unaweza kuniita Baga. Tangu nimekuja mtaani nimeishi miaka 10.
Miaka 10 mtaani.
Nimekulia mtaani, nimekuja mdogo, nimekulia mtaani.
Ndio.
Nachotaka kusema kwamba kwa kitu ambacho kimetokea leo, kwa sababu kwangu mimi binafsi naona ni kitu cha utofauti kabisa.
Yes. Yes.
Ni makanisa machache wanafanya kitu kama hichi.
Ndio.
Ni tendo la upendo kwa hawa wadogo zangu wanaishi katika mazingira magumu, nikiwemo na mimi pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nawashukuru sana kwa kitu ambacho kimefanyika siku ya leo. Ni upendo wa dhati mmoja, kifupi nimefarijika. Kama mnavyoona wadogo zangu wamefurahi tena kiasi kikubwa tu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hata mnaotuangalia sasa hivi, hata kama ni wazazi, mmeona kwa mazingira wanaishi wadogo zetu hawakupenda kuwa hivi, lakini kutokana tu na maisha ya nyumbani ya kifamilia imetokea tu, wamekuta hapa wameingia maisha ya mtaani. Na muahidi nabii, sisi na wadogo zetu kuanzia leo hii yeye ndo atakuwa ni baba yetu wa kimwili na wa kiroho.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Atakuwa ni baba yenu
Wa kimwili na kiroho.
na kiroho.
Hey.
Changamoto gani ambalo pengine ungetaka umwambie nabii siku ya leo kama
Kwenye masuala wadogo zangu ya kuwa wanaumwa, tunapata shida kubwa sana na mazingira waliopo, kwa sababu wanalala nje, mbu nyingi, wanalala barabarani, sometimes wanagongwa na magari.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tunapoenda hospitali hatupati huduma kwa sababu hatuna pesa.
Ndio.
Kwangu mimi ni furaha iliyopitiliza. Nikiangalia wale watoto wanatamani kuwa na wazazi kama sisi tulivyokuwa nao, wanatamani kukumbatiwa kama sisi tunavyokumbatia watoto wetu, wanatamani kula kama watoto wetu wanavyokula, wanatamani kuvaa kama watoto wetu wanavyovaa, lakini wanashindwa kutokana na mazingira magumu. Wengine wazazi wao ni maskini, hawawezi, wameamua kukimbia nyumbani kutafuta maisha. Wengine wamefiwa na baba na mama, hawana wazazi, ni yatima, hawana jinsi. Lakini nashukuru Mungu kwa siku ya leo, baba yangu Nabii Joshua Makondeko ambaye ni baba, ni mchungaji, ni mwalimu, ni kiongozi mkuu, yaani naweza nikasema ni rais wa maisha yetu, ni nabii wa maisha yetu. Ameamua kuwakusanya wale watoto, ameamua kuwakumbatia kama tulivyokuja sisi akatukumbatia. Ni furaha kubwa vibaya mno ndani ya moyo wangu, nashindwa hata nielezee kitu gani.
Okay, sawa. Na Da Glory, kwa sababu ya muda wetu, naamini siku ya leo umefurahi kuwagawia watoto hawa chakula kwa kutoka ndani ya moyo wako.
Yaani nimefurahi sana, wamekula, wameshiba, wamefurahi kama watoto wangu wanavyokula, kama mwanangu anavyokula, nao leo wamekula, kama mwanangu anavyovaa siku moja na hakika nao watavaa, mwanangu anavyolala vizuri na hakika kwa mkono wa Nabii Joshua Makondeko kuna siku watalala vizuri, watakula vizuri, watakunywa vizuri, hawatoishi tena mazingira wanakayoishi, maana wamepata baba, wamepata nabii, wamepata mwalimu, wamepata kiongozi mkubwa wa maisha yao kuliko hata wangekuwa na baba mzazi na mama mzazi.
Asante sana Da Glory.
Kwanza kabisa naweza nikawasifu nyewe kwa kutuita sehemu kama hii. Tunashukuru pia tumekula, tumeshiba.
Mmekula, mmekula,
Tumeshiba. Tumeshiba.
Nabii wa Mungu yupo na vibe kweli kweli. Yaani amewafanya wamechangamka kwa uzuri. Na ukitizama wengi wanasema wamefika mahali hapo wamejisikia kwa uzuri kabisa, wamejisikia vizuri. Yaani wamejihisi kuwa na amani. Wamejihisi kuwa na amani na wamejihisi kuwa na faraja. Wanasema wamepata baba. Wamepata baba, baba yao, baba mlezi na pia baba wa kiroho, kama jinsi ulivyowasikia wakisema hivyo.
Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kwa ajili ya kuwaleta wanapotoka mahali hapa na wakabidhi chini ya malaika. Hawatadhurika, hawataugua, hawatapata madhara, hawatalala njaa tena. Maana umefungua malango siku ya leo, wamekula madhabahuni. Hii madhabahu ikawahudumie kokote walipo. Nimewainua na wazazi wao watafurahi na watazidi kufurahia neema na mafuta yangu. Unajua ninawapenda na wafunika kwa wingu la kinabii katika jina la Yesu. Amen.